Thamani yako ni zaidi ya chochote. Wewe ni wa thamani. Kwanza umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Uone thamani ulionayo wewe. Halafu akatupa akili, sema amen. Akatupa nini? Unapoona mambo yanafanyika, unapoona umeme, magorofa marefu, hayo hizo lami, ndege zinaruka, ni akili Mungu amempa mwanadamu. Ni wa thamani. Sasa sisi Mungu ametuchagua kwa sura yake, alafu cha ajabu tumepata neema tukaokoka. Hii kuokoka unapata neema zaidi, sema amina. Halafu Mungu ametuchagua sio kabla tukiwa tumboni, no, kabla haijawepo misingi ya dunia. Yaani nikifika hapo nashangaa, yaani kumbe Mungu alinijua kabla hata dunia yenyewe haijatengenezwa. Kumbe mimi ni wa thamani Bwana. Wewe ni wa thamani vile ulivyo. Nakuta mtu asiyejua na huzunika. Hebu tuangalie maandiko Warumi 8:29. Biblia inasema hivi, soma nyuma yangu. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa Mungu sisi ambao tumeokoka tumepata neema zaidi kuliko wanadamu wote. Sote tumeumbwa kwa sura ya Mungu sawa, tumepewa akili sawa, lakini kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ametupa wale ambao wameamua kumpokea Yesu. Sema amina. Kama umempokea Yesu, punga mkono kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yaani Mungu alitujua tangu asili. Beginning. From beginning. Halafu alitujua akatuchagua tangu asili. Haijalishi ukoje. Haijalishi kuna watu wanakuambia hujapendeza, hauko sawa, wewe hauko sawa. Waambie siko sawa machoni penu, lakini Mungu alinijua tangu asili akanifanya niwe hivi nilivyo. Makofi na vigeregere kwa Yesu aliye hai. Wewe ni wa thamani sana. Umeumbwa kwa sura ya Mungu. Wewe umetoka kwa Mungu kama roho ikavaa mwili, ukazaliwa kwenye ukoo uliozaliwa. Na ndio maana lolote ufanyalo ama utendalo, hakikisha Kristo anatukuzwa. Mungu hajatuumba tubebe utukufu wetu. Na Mungu amesema hata share utukufu wake na mwanadamu. Kila tunalolifanya tulifanye kwa utukufu wa Bwana. Tukivaa tuvae nguo kwa utukufu wa nani? Tukiongea tuongee kwa utukufu wa Bwana. Tukibarikiwa mali zigeuke kwa utukufu kwa nani? Kwa Bwana. Sema amina. Sisi Mungu ametupendelea.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu hapa,